Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuelezewa ya kuwa hakuna mwezi ambao alikuwa akijikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mwezi hunu wa Ramadhani. Leo tukiishi katika kipindi chetu Nuru za Ramadhani, katika sehemu yetu ya pili, aljiddu wal ijtihad, kujipinda na kujipotolea katika mwezi kama hunu. Wewe fikiria, tayari katika mwezi hunu umepitisha siku moja mzima, yani katika siku 30 ama siku 29 tunazoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayyaman ma'dudat, siku za kuangika, siku za kuhesabika. Tayari siku ya kwanza ishapita, leo waishi katika siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una bidii gani na kujipinda kiasi gani katika kuyateka yale ambayo yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndani ya mwezi Ramadhani pana ataya rabbania, pana vipoa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma lam tahsul fi ghairihi, vipawa ambavyo havipatikani katika siku nyingine wala katika miezi mingine. Na ukitaka kulijua hilo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam azungumza akisema, atakayeacha siku moja katika mwezi wa Ramadhani, inshallah ameacha kufunga kwa udhuru wa kisharia, basi siku kama ile hata akailipa mwaka mzima, yani wewe siku moja uilipe kwa muda wa miezi 12, zaidi na hapo uongeze. Mtume alayhi salatu wasallam asema haiwezi kupata fadhila ya ile siku moja ambayo amepitisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ina maana kwamba ni mwezi ambao yatakiwa sisi bidii zetu katika ibada, katika kuyateka yale ambayo yako ndani ya mwezi mtukufu kama hunu, iwe ni bidii ambayo si ya kawaida. Kupunguza kulala usiku, kupunguza kulala mchana, kupunguza kula wakati wa futari, kuacha na kuepuka kabisa yale mambo ya upuuzi upuuzi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye aliyezungumza, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, ikiwa ni siku ya mtu amefunga, fala yarfuth wala yafsuq wala yajhal, wala asifanye lolote ambalo litakuwa ni sababu ya yeye kukosa yale ambayo ni yenye kupatikana katika mwezi mtukufu kama hunu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati unapoingia mwezi kama hunu, alitusisitiza tuweze kujipinda katika ibada, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyezungumza katika Qur'ani akisema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wale ambao wamejipinda kwetu sisi na sisi tutawaongoza, tutawafungulia njia zetu. Wenyewe wakwambia, man fataha lillahi, yoyote ambaye atafungua kumfungulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nia saliha wahida, yani nia mzuri moja tu, fataha Allahu lahu 70 baban min abwabil qabul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia milango 70 katika milango ya kutakabaliwa. Sisi namna tunavyoishi kwetu sisi huku, utapata yale ya upuuzi yote yapangwa katika masiku kama haya, yani layali rahma, layali almaghfira, layali alitqu minan nar, masiku ya rahma, masiku ya kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu, maghfira, masiku ya kuacha uhuru na moto. Mtu huenda kuweka katika masiku kama hayo karata, sijui dumna, sijui keram, sijui kwenda kucheza boli, sijui kufanyaje. Si katika masiku yake, wala sio katika masiku ya umri wetu uliobakia. A'maruna mahduda, umri wetu umewekewa mipaka, ni umri mfupi. Ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wewe ishi utakavyoishi, Basi ujue wewe ni mwenye kuondoka hapa duniani. Sasa aljiddu wal ijtihad lazima ipatikane katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ya zile anwar ambazo kwamba zapatikana katika mwezi kama huno. Mtu asipitishe usiku hata mmoja katika layali Ramadhan basi na kusimama na ibada. Swali, soma Qur'ani, lete adhkar, toa sadaqa, keti itikaf, hata kama ni kwa kiasi kidogo kidogo. Unajua kwa nini? Kwa sababu inapozungumzwa Lailatul Qadri mara nyingi huzungumzwa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walakin aimma walioielewa Ramadhani walisema Lailatul Qadri ni moja katika mambo manne yaliyofichwa. Yani pana mambo yamefichwa kwetu sisi. Lailatul Qadri wali hajulikani ni yupi. Haenda ukamwona mtu ambaye humdhani kumbe yeye ndiye wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu. Saatul ijaba hujui ni saa gani waweze kujibiwa dua yako, na siku yako ya kuondoka duniani hujui ni siku gani. Sasa wale walioelewa wasema Lailatul Qadri ni laila mubhama, ni usiku ambao haujulikani. Na wakasema katika nukta yao ya pili ni laila tantaqil, ni usiku ambao wahama. Mwaka jana yaweza kuwa ilipatikana katika siku ya mwisho, mwaka huu yaweza kuwa imepatikana katika ule usiku wa kwanza. Lailatul Qadri khairun min alf shahri, haijulikani ni siku gani. Sasa wakakwambia ya kuwa toka ule usiku wa kwanza wewe tupa yote ya upuzi ya kidunia. Kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wewe teka zile anwari ziliyoko, simama kwa ibada, soma Qur'ani, swali tarawehe, swali swala za jamaa, toa sadaka, soma Qur'ani, lisha maskini, fanya khairi yoyote. Lazima katika siku hizo utaweza kupata usiku mmoja ambao ni katika usiku wa cheo. Almuhim, katika sehemu yetu hii ya pili ya anwar za Ramadhani, ni lazima tuelewe kwamba kuna suala linaloitwa aljiddu walijtihad, kujipinda na kujipotolea katika kuyataka yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatoa katika mwezi mtukufu Ramadhani. Ukisoma ahwalu salaf, hali za salaf waliotangulia, utawapata ni vile walivyosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao yote. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, katika masiku yao walikuwa ni uchache mno katika kulala kwao. Kaif ikiingia Ramadhani ilikuwa wao kulala si suala lenye kupatikana katika maisha yao, labda wakilala pengine ni usingizi wa kufumba ili wapate zile fadhila za tahajjud na qiyamul layl. Alhatka alladhaidu wal amani anil bidhi alawanisi fil jinani ta'ishu mukhalladan la mauta fiha watalhu fil jinani ma'al hisani tanabbah min manamika inna khayran min an-nawmi at-tahajjudu bil Qur'ani. Alhatka alladhaidu wal amani, hivi wewe ladha za kidunia hizi, sijui faluda, sijui kairam, sijui kwenda kuangalia sinema, sijui kwenda kucheza mpira, hivi hizi zimekupumbaza. Anil bidhi alawanisi fil jinani, na wale weupe wazuri wenye sleeping eyes, wanawake ambao ukiwaona wewe wenyewe wakufurahisha, wakawaiba atraba, yani wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewasifu thayyiban wa abkara, wake wakuu na mabikra. Yani ladha za kidunia zimekupumbaza kuweza kuacha kuwapata hao ambao umeandaliwa siku ya Kiyama. Alhatka alladhaidhu wal amani anil bidhi alawanisi fil jinani ta'ishu mukhalladan la mauta fiha, utaketi milele katika pepo, hakuna tena kufa. Watalhu fil jinani ma'al hisani, na utastarehe katika pepo pamoja na hurul ain. Sasa kuyapata hayo wakwambia tanabbah min manamika, zunduka, amka, acha uvivu, acha usingizi. Tanabbah min manamika inna khairan minan naumi, hakika jambo bora kuliko usingizi atahajjudu bilqurani, ni mtu kusimama usiku kwa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye aliyezungumza kwamba vitu viwili vitamtetea mtu siku ya Kiyama, as-saumu wal-Qur'an, yani saumu na Qur'ani itamtetea mtu siku ya Kiyama. Vipi ya Rasulullah? Saumu itasema, ya Rabbi, huyu nilimkataza mchana kutwa, mchana mzima nilimkataza starehe yake halali, nilimkataza na kula, nilimkataza na kunywa, aliacha kula, aliacha kunywa, aliacha starehe zake za halali kwa ajili yangu ya Rabbi.
Kwa hivyo naomba unijalie mimi ndiye muombezi wake, sababu ya kuokolewa. Na Qur'ani nao isimame, ya Rabb, huyu usiku mzima nilimkesesha mimi, nilimfanya akose usingizi. Aliacha usingizi wakati wakiwa watu wamelala. Aliacha usingizi wakati wakiwa watu wamelala. Aliacha starehe zake wakati watu wamelala, akikisoma kitabu chako, akiyasoma maneno yako ya Rabb. Alimamu Ali ibn Muhammad al-Habshi wakati ikiingia Ramadhan alikuwa akisema ya soga al-arbah ribhak ma tugawwam bigim, e soko la faida, faida yako haitiliki kima. Yani Ramadhani ikiwa tuko siku ya pili, basi tujue ni soko ambalo halitiliki kima. Huwezi ukasema faida zake ni 1 kwa 10, wala huwezi kusema faida yake ni 1 kwa 100 wala 1 kwa 1000. Ya soga al-arbah ribhak ma tugawwam bigim, e soko la faida, faida yako haitiliki kima. Sasa kuyapata yote hayo ni hii nukta yetu ya pili tunayoizungumza katika anwar za Ramadhan. Lazima kupatikane aljiddu wal ijtihad. Fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tukitaka kumuigiza sisi, kana yajtahidu fi ramadhana ma la yajtahidu fi ghairi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akijitahidi, akijipinda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ijtihad na kujipinda ambapo kulikuwa hakuonekani mfano wake katika miezi mingine. Yani sivyo vile anavyoishi katika Shawwal, sivyo vile anavyoishi katika Dhulqa'da, sivyo vile anavyoishi katika Dhulhijja, mpaka kufika Shaaban, sivyo anavyojipinda namna anavyojipinda wakati ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tahki dhalik, aeleza hayo zawjatuhu al-Humaira ummu al-mu'minin as-sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, atuambia kana Rasulullah, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa yajtahidu fi Ramadhan ma la yajtahidu fi ghairi. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akijipinda katika Ramadhani ijtihada ambayo ilikuwa haionekani katika miezi mingine. Kwa nini ya Rasulullah uwe na ijtihadi kama hizo? Ataka kutufundisha sisi madhaifu, mimi na wewe wenye madhambi mengi, kwamba ndani ya Ramadhani si mwezi wala si nyakati za watu kuketi katika mapumbao. Mapumbao ya kidunia yakawapumbaza mpaka wakawa ni wapumbavu katika waliopumbaa, akili zilizofinikika. Haitakiwi iwe namna hiyo. Watakiwa uwe yakdha, uwe macho, uteke yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametufundisha. Faakthiru fihi arba'a qisal, mawili mwamridhisha Mwenyezi Mungu, mawili hamuna budi nao, mwamtaka msamaha Mwenyezi Mungu na mwajilinda kwake na moto, na mwamuomba radhi zake na mwamuomba pepo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Mwamuomba pepo na mwajilinda kwake na moto. Mtume mpaka kutuambia tukithirishe hayo ni kwamba atuambia fanyeni bidii, mujipinde yale ya upuuzi, kalamul fudhul, achana nao. Sijui kwenda kuketi katika baraza na kuchekeshana, achana nazo. Jipinde na iwe pumbao lako ni kusoma, pumbao lako ni kufanya da'wa, pumbao lako ni kuwasaidia wasiokuwa na uweza, pumbao lako iwe ni kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ijtahid fi Ramadhan, jitahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bidii ambayo siku ya kwanza hukuifanya, leo amua ukate kabisa mawasiliano yako na dunia, iwe mawasiliano yako wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanzia leo siku ya pili mpaka kumaliza mwezi, iwe ni mawasiliano kati yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukitizamwa katika online huonekani, si katika WhatsApp, si katika FB, si katika zote hizi zilizoko, wewe achana nazo. Allahumma illa katika khairat, ikiwa wajua pana darsa yaendelea, pana mauidha waweza kuyapata, pana khairati fulani waweza ukazipata katika vitu kama hivyo, ingia utizame kwa limit fulani ambayo utajiwekea. Walakini ukitizama wewe mwaka mzima online katika Qurani huko, online katika wewe na Mola wako huko, online kati yako wewe na Ramadhani huko, yani itakuwa sisi twaishi Bwana Mtume Muhammad si kilelezo chema kwetu sisi. Itakiwa Bwana Mtume Muhammad tumweke ndio picha njema. Ijtahid fi Ramadhan, jipinde katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na uteke yale ambayo yako ndani yake mengi mengi makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie katika masiku kama haya, Atutie katika fungu la wale ambao awakubalia, awasamehe, awamiminia vipawa vyake, ataya rabbania. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa aanahum alayhi, rabbi waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.